Of course ni kawaida wakati mwingine unaweza ukamnyanyua mtu, ukamheshimisha, ukampenda, ukampa cheo, alafu akakungurumia wewe mwenyewe, ni kawaida. Si ni sasa hivi kama mfano Adam alivyoambia simba wawe simba, alafu sasa hizi Adam mwenyewe ndo anamkimbia simba. No, it's part of life.
Yes.
You can raise people alafu wakaamua kukunyea hao hao.
Kweli.
Sio kuona unakuwa wewe ni baba, unamlea mtoto, unamlea mtoto, alafu unafika mahali unaanza kumfundisha baba yako mzazi. Listen to me, hata kama baba yako anakosea kiasi gani, usije ukakaa chini hata siku moja ukaanza kumwambia baba, unajua ulikosea hapa na hapa. Never. Never is a curse.
Amen.
Is a curse.
Amen.
Because your father hapo alipo saa hizi yuko kwenye umri wa majuto. Usije ukamfundisha baba yako matatizo ulikosea kumlea yule mtoto. Nafikiri hajui. Do you think your father doesn't know that? Tatizo ni mtoto wako ulikosea kumlea. Never say that to your mother. Kwa sababu utazaa siku moja. Hata leo hii tafuta wanadamu wote duniani wanaotukana watumishi wa Mungu. Rudi kwenye nyumba za baba zao. They never respect their biological parents. You cannot respect your biological father and deny the respect to your spiritual father. Never. Shindwa kumheshimu baba yako mzazi ni ngumu sana kumheshimu mtumishi wa Mungu. Sije ukaja hapo ukatamba ukasema daddy, hey, I receive, karisivie kwenu kwanza.
Amen.
Kabla ya Yakobo kukutana na malaika kumbadilisha jina, he had to make sure chakula chake kitamu kimeliwa na Isaka.
Amen.
Amen.
So anaanza Isaka kwanza kusema mwanangu, uyapokee manono ya mbingu na manono ya nchi.
Amen.
Then ndo nakutana na malaika, spiritual man. So tuko makanisani tuna struggle kutafuta baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu na baba zetu wa kiroho, while baba zetu wa kimwili tumewanyea. Never on earth spite over your father. Niamini mimi, tafuta watu wote wanaowatukana watumishi wa Mungu leo, tafuta, chunguza, utagundua huyu hajalelewa na baba, hana baba huyu, kamnyea baba yake mzazi. Mimi ukinieleza tu relationship yako na baba yako mzazi, naweza kujua wewe nitakaa na wewe muda gani, naweza kujua. Baba yako aliyekuzaa akakusomesha, baba yako mzazi umeshindwa kumheshimu. Mimi mchungaji umekutana na mimi juzi tu, I can tell safari yangu na wewe, naweza kuisema, naweza nikaieleza safari yangu na wewe, naweza nikaeleza kwamba utaishia wapi, to the point. I can tell. The greatest assignment niliyokuwa nayo na mke wangu mwanzoni kabisa wakati tunakutana kwenye uchumba, babake na mamake hawakuwa wanaishi pamoja, waliachana. Lakini I make sure, nilihakikisha my father-in-law, biological father-in-law is close. Tunamleta kwanza. Wewe ni mnafiki ukiniambia unanipenda mimi uliokutana na mimi chuo kikuu, alafu baba yako aliyekuzaa, aliyekupa uhai duniani umemkataa. Never. We muuni, muongo, utanikimbia, utanitoroka. So show me how you respect your father and I will know ndoa yetu itakaa salama.
Amen.
Amen.
Mnaingia kwenye machaka bila kwenyewe kujua. Watch out. Mtoto wa kike asiyejua kumpigia goti babake will never kneel for you.
Very true.
Will never.
Very true.
Never. Who are you? Wewe uliyekutana naye juzi chuo kikuu? Never. Kneel down to your father first. Then I will know my future is secured. Kwa sababu mimi sina alichokupa babako, sina. Mimi ninacho cha watoto wangu, ila cha babako mimi sina. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukikikosa kwa babako, mimi hata nifanyeje siji kukipata, siji kukutafutia, siwezi. So the greatest assignment, pamoja na maumivu yote aliyokuwa nayo mke wangu, pamoja na changamoto zote alizokulia utotoni mwake, she had to break her heart to the level she can embrace her father again. Anaweza kumkumbatia tena baba yake, anaweza na kumpenda baba yake, anaweza na kumheshimu baba yake, ana uwezo wa kumpigia simu tena, ana uwezo wa kumtumia hela, ana uwezo wa kuongea naye. Tuna uwezo wa kutoka Morogoro tukaenda kumtembelea regardless of the past.
Yes.
Ugomvi wa mama yako na baba yako haukuhusu.
Amen.
Amen.
You were never there. You were never there.
Amen.
Kwa hiyo unataka kufunua shuka ambalo baba yako na mama yako walilalia.
Amen.
Wewe ni nani? Who are you? Alafu unalalamika leo hii mume wako anakutesa. Unalalamika leo hii wanaume hawakupendi. Unalalamika leo hii mke wako anakusumbua. Unalalamika leo hii vitu havikai. Vitu havikai vinakaa wapi?
Amen.
Kuna vitu vingine unavitafuta kwa watumishi wa Mungu, umeviacha nyumbani kwenu.
Very true.
Umeviacha kwa mama yako mzazi, umeviacha kwa baba yako mzazi.
Very true.
Yes, wana demand too much wakati mwingine. Yes, ni wazee wale wanakera wakati mwingine. But there is a language. There is always a language. Kuna lugha ya kutumia kuongea na mzee mpaka akakuelewa kwamba huna hela wakati huu, kwamba unajenga. Sio lazima mwambie kila kitu. Kuna hekima unaweza ukatumia kwamba saa hizi mama najenga. Sio lazima umwambie unajenga unafanya nini. No, kuna lugha ya kutumia kiasi kwamba hela yako ikabaki na yeye maisha yake yakaenda. You must find a wisdom to balance. Kwa sababu maendeleo ya nyumbani kwenu yanakutegemea we mama, na maendeleo ya nyumbani kwako yanakutegemea we baba.
So kila kitu anachokupa mume wako au kila kitu unachofanya na mke wako, mama yako anajua, wifi zako anajua, shemeji zako anajua. Mjifunze kuwa na siri za ndoa, siri za familia. Sio kila jambo. Yaani wifi sasa tunajenga, tuko kwenye msingi. Siku nyingine watengenezee wazee wako surprise, waje kuona wameingia kwenye jumba ambalo mtoto wao amejenga, hakuwa anawaambia. Anambia baba, nilikuwa nasubiria iishe kwanza, alafu ndo tukae sawa. You are killing your own life. Mnayaua maisha yenu wenyewe. Unahangaika, unatafuta unabii kwa nabii upi? Na unabii wa kwanza umeuacha. That old man ambaye alikuwa na wanawake watatu, yule yule na wanawake watatu, he has a blessing for you.
Amen.
Mbona ameweza kufanya uishi duniani? Mbona amekupa ngozi na nyama? Mbona amekupa mifupa? Mbona amekupa mifupa? Maji maji yake yana muujiza wa mifupa kwenye mifupa yako.
Amen.
Mbona ameweka mifupa kwenye mwili wako? Mbona kaweka mifupa? Atashindwa kuweka chakula mezani mwako? Kama kaweka bones, kama ameweka maini kwenye tumbo lako, atashindwa kuweka chakula mezani mwako?
Hapana.
Mimi simheshimu bana, kwa sababu yule alikuwa na hampendi mama yangu, alilala lala na wanawake wengine. Your mouth will cost you. Fanyeni research zenu. Watu wote ambao wanasumbua makanisa, wanasumbua taasisi, angalia relationship ya wazazi wao, angalia anavyo behave na wazazi wake. Find out, fanya research yako. Utajua huyu mama yake na baba yake walikuwa na shida ya ndoa. Kuna namna huyu kijana amemdharau babake kwa sababu ya matendo ya mama yake na baba yake. There is a way. There is a way. Find out watu wote, wote ambao wanawasumbua watu. Tafuta. Somewhere somehow alijikuta yeye ni mjanja kuliko baba yake mzazi, kwa sababu tu alimuona eti mama yake amemlalamikia. Na nyinyi wa mama, Mungu awasaidie. Acha kuwaeleza watoto wako matatizo ya mume wako, kwa sababu mtoto wako hakukusaidia kumchagua huyo mwanaume. Ni wewe ndio ulichagua, ni mapenzi yako, ni kimuhemue cha moyo wako. Unapomhamishia mwanao, yani baba yako mimi ananyanyasa kweli, mmemfumania juzi na malaya mmoja hivi. You are killing your own daughter. Unaua binti yako. Mume wako ni muovu, pambana nalo hilo mwanangu, ni mpenzi wako wa kuzaa. Wewe mwenyewe ndio ulichumbiwa. Nataka mgongo wako uache kukuuma. Nataka mifupa yako iache kukuuma.
Amen.
Nenda pale Ocean Road utashangaa kuna magonjwa mengine ya ajabu. Unajiuliza mtu ameungua na sumu, ameungua na acid, wanakuambia hapana. Ameungua na moto, hapana. Ni nini? Ni kansa tu, kilitokea tu kama kipele. How comes ina grow mpaka hapo? Find out, chunguza. Kamtukana mamake. Wewe haikushtui mtu ambaye ameishia darasa la 7 ana uwezo wa kunyanyua mtu profesa, na miprofesa kibao wameshindwa kuraise watoto wakamaliza hata form 4, hata form 4. Huyo mwanamke mwenye uwezo wa kunyanyua mtoto anayesoma PhD na yeye hajasoma darasa hata hili, kwa kuuza nyanya, kwa kuuza mchicha, ameraise mtoto wa namna hiyo. Unamnyea wewe, una kitu nakitafuta. Kuna shimo utatumbukia na hakuna mchungaji wa duniani wa kukutoa. Ujiulize swali, kwa nini leo walio na madigrii yao ni profesa ya ajabu, watoto wao wanaishia kuwa walaunga na madawa ya kulevya, ambao tulitegemea kwamba labda watoto wao watakuwa kama wao. How comes your mother can raise somebody general and you can't? Na Biblia inatuambia eti siku za mwisho ni bora kuliko siku za nyuma. Mnafeli wapi? Maprofesa wetu, madaktari wetu, baba zenu ambao hawakusoma wameweza kuraise majitu ya ajabu. Nyinyi mmefeli wapi? I am very careful when I meet my biological father. I kneel down, I sit down, nakaa chini mpaka niambie kaa juu hapo. Mimi na utoni wangu na umaarufu wangu nilionao. Sababu wewe umejua Biblia juzi, unafundisha neno, naanza kumkosoa baba yako. Ulikuwa muuni sana wewe zamani. Kwa muuni sana? Kwani siku zako zimeisha baba? Zako zimeisha, sababu unaishi. Ndio kwanza na miaka 30. I'm counting. Naiangalia saa. Kwa sababu hujui tarehe ngapi mimi nilifall. Hujui. Hujui anguko langu lilikuwa tarehe ngapi? Hujui. Hujui nilikuwa na umri gani? Unasema mimi nimelala na mwanamke wa nje nikazaa mtoto nje. You don't know my date. Umri wangu wakati naanguka ilo anguko hukuwepo, hujui. So wait, I'm looking at you. Wewe si umeokoka bwana? Wewe si mtakatifu. Unajua kunikosoa mimi ninayekula ugoro. Sawa. Mimi sina kunywa mataputapu na nidharau. Okay, sawa. Nuhu ni mlevi, amelewa, akalala uchi. Kaja mtoto wake ambaye anaonekana na Mungu, takatifu, kavaa suti, kamuona babake yuko uchi, zee ilijinga kabisa, linakunywa pombe tu. Hey, kamsaidieni baba yenu kule, anakunywa pombe. Biblia inasema akamcheka. Baba yuko uchi. Muuni, mzinzi. Baba gani uchi namna hiyo? Siwezi kuishi naye mimi. Kaka zake wakubwa kuliko yeye, Jafeth na Shem, wakachukua nguo. Biblia inasema bila kuangalia uchi wa baba yao. Unajua maana bila kuangalia? Maana bila kupekua pekua tu message, bila kutafuta tafuta, hivi ni kweli, hivi ni kweli. No, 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 no. Hatutaki hata kuchungulia. Wamejifunika, wanaangalia mbele, baba yuko nyuma. Nisikilize, siku unafunga ndoa, hata Kama baba yake mke wako hayupo na hajaja kwa sababu ya magomvi au ya matatizo, never spite on that man. Sio kumtukana huyo mzee. Unatakiwa useme hivi, nashukuru familia ya mke wangu, baba yao na mama na wote. Siku binti unaolewa, hata kama baba yako amekukataa na hakutaki, natamani baba yangu angekuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mengi naona amekosa wakati, lakini ninaamini huko aliko anatuombea, yuko pamoja na sisi. Mama yangu yupo, shangazi yupo, jamani wasimame wawapungie mkono. Sio, tunamshukuru Mungu tulilelewa na mama. Kuna kitu nawapandia watoto wako ambacho wataki experience. Chukua nguo mfunike baba yako nyuma nyuma. Yaani watu hawatakiwi kujua baba yako yuko wapi, amegombana nini, hataki nini. Baba yako alikataa kusiwa na kinywaji tupu fresh bila pombe. Wewe unasema hivi, nataka kusiwa na pombe, mimi nimeokoka. Baba yako anasema hivi, kwa sababu hakuna pombe siji. Unasimama sasa, shika mic. Mimi nimeokoka. Baba yangu amekataa kuja kwa sababu hakutaka pombe. Bora nigombane na wanadamu nipatane na Mungu mbinguni. Mungu yupi? Simamia msimamo wako, sitaki pombe. Baba amekataa kuja, baba nilitamani uwepo, lakini kwa sababu ulitamani pombe sitaweza. Ila mbele za wazee wenzie sema hivi, baba amekuwa na mambo mengi, angeweza kuja, ila mambo yamekuwa mengi. Mfunike. Mmemfunika namna hii. Biblia inasema baba alipoamka akajua mwanaye amemcheka. Swali ninalojiuliza, aliambiwa na nani? Kwa sababu alikuwa amelala uchi. Anasema alipoamka akajua mwanaye amemcheka. So hii mizee nyie mnaiona miboya, mijinga, kumbe hii mizee ina spiritual sensitivity. Kuna mtu kanicheka hapa nilipokuwa nimelala uchi huu, kuna mtu kanicheka fresh. Biblia inasema akasema alaaniwe Kanaani. Hakumlaani Ham, no, alisema alaaniwe Kanaani, Shem na Jafet wale ndugu yake. Kanaani ni mtoto wa Ham. Kwa hiyo baba aliigonga laana sio kwa mwanae, aliigonga laana kwa watoto wa mtoto wake. Puu, yani akairusha laana kule mbele. Si unakuwa bado utaikuta kule watoto wako, watoto wako. Mpaka leo hii Wakanaani hawapo duniani, kwa sababu nchi ya Kanaani ndio nchi aliyopewa Ibrahim. Ibrahim sio Mkanaani.
Amen.
Ibrahim alikuwa huku kwingine kabisa, aliambiwa toka kwenye nchi ya baba yako, nenda paka kwenye nchi nitakayokuambia. Nchi ilikuwa ni nchi ya Wakanaani. Hawa Wakanaani, hilo taifa halipo mpaka leo.
Amen.
Yeriko si ilikuwa Kanaani? Waliachwa watu mle ndani, gongwa, pigwa kama watoto wadogo. Maana watoto wako watakichezea kipigo maisha yao yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchi wa baba yako uliofunua. Mtumishi, niombee, napitia mapito magumu sana. Nitakuja na mafuta, nitakuja na maji na damu ya Yesu na socks za upako na kila kitu cha upako, lakini upako utadunda kwenye laana ya baba na mama. Kila baba yako akiongea kuna cha kukosa. Wewe si first born bwana. Mama, mimi nakujua sana. Nakujua ndo tabia yako. Nakujua ndo tabia yako.